Muulizaji anasema, iwapo wazazi wamekubaliana kumpa mtu mtoto wao awanyonyeshee bila ya dharura yoyote, je, kufanya hivyo inafaa au mpaka pawe pana dharura? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, mke halazimiki kumnyonyesha mwanawe anapomzaa, ingawa yeye ana haki zaidi ya kumnyonyesha mwanawe kuliko wanawake wengine, lakini halazimishwi ikiwa hakutaka, isipokuwa iwapo mtoto hakubali ziwa la mwanamke mwingine, au ikiwa hakuna mwanamke anayekubali kumnyonyesha bila ujira na mumewe ni fakiri, hawezi kuajiri mwanamke wa kumnyonyesha mwanawe. Katika hali hizi tu ndio mke analazimishwa kumnyonyesha mwanawe ili kumwondolea madhara huyo mtoto aliyezaliwa. Kwa ajili ya kuondoa hayo madhara, anawajibika yeye lazima amnyonyeshe mwanawe, kwa vile hakubali ziwa la mwanamke mwingine, au kwa vile hakuna mwanamke atakayenyonyesha bila ujira na mumewe hana uwezo wa kumwajiri. Kwa hivyo, ikiwa mwenyewe mke pamoja na mumewe wamekubaliana wampe mtoto wao mwanamke mwingine awanyonyeshee, ikiwa bila ujira au kwa ujira, hapana neno, hata ikiwa hakuna dharura ya kufanya hivyo kwa mujibu wa wenye ilmu. Wallahu aalam. Naam, kabla hatujaingia katika suala nyingine, tanbihi muhimu kuhusiana na suala lililotangulia. Bila shaka tunajua kwamba mwanamke akimnyonyesha mtoto alikuwa si wake, anakuwa yeye ni mama yake wa kunyonya, na huyo mtoto anakuwa ni mtoto wa huyu mama aliyemnyonyesha kwa kunyonya, na uhusiano wa kunyonya unaharamisha ndoa baina yake huyu mtoto aliyonyonya kwa huyo mama na kizazi chake au wazazi wake huyo mama. Hili bila shaka lijulikane. Vile vile ndugu zake huyu mama wanakuwa hawawezi kuoana na huyu mtoto ambaye amenyonyeshwa naye. Kwa hivyo lazima wahakikishe kwamba huo uhusiano unaopatikana hapo katika kunyonyeshwa huyu mtoto na huyo mama ambaye watampa lazima uzingatiwe, na uhusiano huo unajulikana kama unaharamisha ndoa baina ya kizazi cha mama aliyenyonyesha, vile vile wazazi wake, vile vile ndugu zake na huyu mtoto ambaye amenyonyeshwa na huyo mama. Hii lizingatiwe, sijakatokea makosa baadaye ambayo yatapelekea kupatikana ndoa ilikuwa si halali ambayo itaharamika, na bila shaka haitoruhusiwa kabisa kuendelea ikiwa itatokea, waliyadhu billah. Wallahu aalam.